Moja kati ya warembo kutokea nchini Rwanda na moja kati ya masocial influencer wakubwa sana kutokea nchini Rwanda, namzungumzia Shaddy Boo, ameendelea kuacha watu kwenye maswali mengi sana, na hususan pale ambapo anakuwa anamuongelea CEO wa lebo WCB Wasafi Diamond Platnumz kuhusiana na uhusiano wao wa kimapenzi kati yao. Yani yeye amekuwa hafichi kabisa, mara kadha wa kadha amekuwa akimuongelea Diamond kama ni mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliacha sehemu ya maswali ambapo mashabiki zake ama watu ambao wanamfuatilia kupitia ukurasa wake wa Instagram waweze kumuuliza maswali yoyote, alafu yeye atatoa majibu. Sasa moja kati ya swali ambalo aliulizwa na shabiki yake ni hili hapa, ambapo yeye alimuuliza, "Are you in love with Diamond Platnumz?" Alichokuja kukijibu ndio kitu ambacho kimewaacha watu kwenye maswali, kwa sababu yeye amesema ndio, ni mwaka wa 3 sasa nipo naye katika mahusiano. Aliandika kwa Kiingereza, yes I am, we almost have 3 years now. Yani akiwa anamaanisha wapo kwenye mahusiano takriban miaka 3 sasa. Na hii sio mara ya kwanza kwa Shaddy Boo kuweza kuongelea uhusiano wake na Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu ikiwa ni kama siku 2 hivi zimepita aliweza kuacha ujumbe ambapo aliposti picha, alimuita Diamond Platnumz Soul of Mine, ambapo hili ilikuwa ni miongoni mwa jambo ambalo pia liliwaacha watu kwenye maswali na kusema kwamba huenda ikawa ni kweli huyu Shaddy Boo yuko na Diamond Platnumz, lakini mbona Diamond mwenyewe haongei chochote? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Shaddy Boo hata hivyo amekuwa akilisema mara kwa mara, na likaibuka swala la Diamond Platnumz ambaye toka ameachana na Tanasha, ambapo ilikuwa ni mwaka 2020, yani yeye hajaweka wazi mahusiano yake. Kwa hivyo hivi ambavyo Shaddy Boo amekuwa akiongea ongea na nini, watu wanajaribu kukusanya doti na kusema kwamba yes, ni kweli huenda akawa na mahusiano na huyu Shaddy Boo. Lakini kama utakumbuka kwenye birthday party ya Diamond Platnumz ambayo ilifanyika mwaka 2017 katika hoteli ya Hyatt Regency, Shaddy Boo ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamealikwa kwenye hiyo birthday party ya Diamond Platnumz ambayo ilifanyika Hyatt pale, na ni wazi wanafahamiana, kwa sababu kama mtu ambaye aliweza kualikwa na vitu kama hivyo kwenye shughuli ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz ni mtu ambaye anafahamika. Lakini kama haitoshi, mwaka 2018 kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa na show pale Naivasha kama sikosei, alionekana akiwa karibu sana na videographer wa Diamond Platnumz ambaye ni Lukamba, na walikuwa chumbani na vitu kama hivyo, walikuwa kama wamerecord video na nini. Kwa hiyo inaonyesha ni watu ambao wapo karibu sana na Diamond Platnumz. Though kwenye swala la mahusiano bado hatujathibitisha. Hebu drop your comment na uniambie, kwa mtoto wa kike kuweza kuongea kama hivi, imekaaje hii kwako? Hebu drop your comment. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo tu, TZ Trends Media.